Wako hapa, tuko hapa na Fatuma Full Network, mbunge Women Rep ya Migori County. Tuko hapa na Mheshimiwa Catherine Omanyo, ni Women Rep ya huko Busia County, na yeye ndio Deputy Secretary General ya chama. Tuko pale na Jaduong ambaye anatoka Nyakach, anaitwa Mheshimiwa Aduma Wuor, yuko hapa. Tuko hapo na wakili mbunge wa Homa Bay Town anaitwa Peter Opondo Kaluma. Tuko hapo na wabunge wengi sana wako huko nyuma ambaye wamekuja kwa hii sherehe. Amenipiga simu, amechelewa, amesema nifikishe salamu yake hapa Ogembo, Kisii County. Mimi sina mengi la kusema. Tumekuja na baba wetu, tumekuja na party leader wetu Dr. Oburu Oginga. Wangapi wamekaribisha Dr. Oburu Odinga hapa? Nione kwa mkono. Sisi tumekuja hapa Kisii tukijua ya kwamba hapa ni nyumbani kwa ODM, na vile mnajua sisi tumekuwa katika serikali ya broad based, na wakati tulipatiwa nafasi ya kuajiri watu tuliajiri mtu kutoka hapa Ogembo ambaye anaitwa PS Isaboke, si mnamjua? Huyo alipewa kazi na ODM kupitia President William Ruto. Hatuwezi kusahau watu wetu wa hapa Kisii, na sasa tunataka kufanya mpango ya 2027, na tukienda 2027 kwenda kunegotiate na vyama vingine, tumesema lazima tukue na Wakisii pamoja. Ndio maana tumekuja leo hapa. Tumesema hatuwezi kuacha Wakisii nyuma. Hawa ndio ODM na ODM ni Wakisii. Tukasema lazima tufike hapa Ogembo tuambie hawa kinaraubaga mchana peupe ya kwamba chochote ODM itafanya pamoja na Wakisii, na waweze wacha Wakisii nyuma. Ya mwisho nataka kusema hivi, nyinyi mnataka kuwa kwa serikali au mnataka kuwa kwa opposition? Wangapi wanataka wakuwe kwa opposition? Nione kwa mkono. Na wangapi wanataka 2027 wakuwe kwa serikali? Nione kwa mkono. Sasa barabara na njia ya kuingia kwa serikali 2027 ni kupitia kwa chama cha ODM. Kuna wengine wanataka tukae kwa barabara, tupige tear gas, tupige viboko, watu wetu wauliwe. Kuna wengine wanataka tukae kwa hii njia. Tunasema shetani, shetani. Chama ya ODM imekuwa upinzani kwa muda mrefu, sasa wamerefuka. Safari hii hawatakaa kwa upinzani, aidha watatengeneza serikali kivyao ama watakuwa kwa coalition ambayo itaunda serikali. Kwa hayo machache nimesema, Mungu awabariki. Hatutawacha nyinyi nyuma, tutarudi hapa tena, tutahakikisha ya kwamba wale wanaenda kunegotiate on behalf of ODM Mkisii iko ndani yake na akuwe kwa meza na alete viti wa Kisii hapa nyumbani. Asanteni sana.
Nyegera osole, nyegera keigo. Aya. Aya, aya. Nasikia hiyo mic haifiki hapa kwa sababu ya waves. Tumesahau hapa Mheshimiwa Lene Nyakerario Mayaka kutoka Nyamira, ni mbunge wetu mteule katika chama cha ODM. Huyu muungwana hapa ni deputy wangu Obebo Elijah kutoka Nyaribari hapa. Wacha nipeane hii mic kwa Mheshimiwa Gavana wa Migori. Yeye ni jirani yetu hapa. Asalimie nyinyi dakika moja, Gavana Ochiro.
Asante sana, asante sana DJ, asante sana. Abagusii bosi mbuya more. Watu wa Ogembo hamujambo. Nikisema ODM nasema mko tayari. ODM. Mimi kama gavana wa Migori County nimefika hapa ili niungane pamoja na Simba Marara Arati. Mmekubali tuungane? Kwa hii msafara tumeongezwa na kinara wetu Dr. Oburu Oginga. Mnamuona? Hii gari yetu, hii chama chetu cha ODM imeanza msafara ikituelekeza kwa serikali. Wangapi wamekubali twende kwa serikali pamoja? Nione kwa mkono. Kwa hivyo Abagusii wale mko hapa, wale hawajajisajili kama wapigaji kura, wale hawana vitambulisho, chukueni vitambulisho ama kitambulisho, halafu utafute kura, uwe umejisajili kama mpigaji kura, uwe mwanachama wa ODM, tutembee pamoja, serikali lijalo tuwe hapo ndani bila kupitia kwa dirisha, lakini kupitia kwa mlango. Wangapi wamekubali? Hapa Kisii wangapi wanamwambia Simba two terms? Nione kwa mkono. Na wangapi wanamtakia gavana wa Homa Bay Wanga two terms? Ni tuone kwa mkono. Na mimi vile vile nipate ngapi? Nipate ngapi? Basi sisi tukaze bidii, party leader wewe jikaze tu, tuende hivyo, naona tutafaulu. Asanteni sana, Mbuyamore.
Haya. Haya. Abanto baminto korwa Ogembo tiga mbakwani iga mbuya more. Amaiga amange sana korwa abanto ba Nyamira. Intwe buna Gusii County, Gusii County ya Nyamira na ya Kisii. Tuko ODM ama hatuko? Wangapi hapa wanasema Simba ndio kiongozi wetu hapa Gusii County? Party leader wetu Oburu Oginga, tunakukaribisha sana hapa Kisii. Jisikie huko nyumbani. Viongozi wetu wote, chair wa chama, dada yangu Gladys Wanga, akina Junet na governor, na nataka kuambia ya kwamba sisi kama Gusii County tumesema ya kwamba our highest ranking leader ambaye ni Simba Arati ashikane mikono, Oburu amweke kwa ile meza ya negotiation. Iko sawa ama iko sawa? Simba Arati mnakubali atuongoze? Ndiye asimamie mambo yetu. Na sisi kama Gusii tumesema haturudi opposition, ama mnataka kurudi? Erebu yao.
Yule anapiga nini? Haya. Kila mtu ambaye haya tigankwaneke kusina liyeko babia. Kila omonto olega etokogenda gochia abageni abari ne chindege abantu abonse epi batigare egeti tendere tukwane na barabo one on one. Tuiwanaine rero ndero rero ndero abakungu tiga tokure rero ndero abasacha bugie bichuria. Aya tari bono iga tari bono egeti tari rogoro tokogenda geti tari rogoro tokogenda igo don't even imagine ng'a nkoenda tore ochiago igo relax na ekiara egeti ya karate huyo ataongea, huyo kijana ni mzuri na botura basa kwera na wochi sameta. I think sameta structure mbya yarenge taribo bono igo don't go to, we will release the visitors. Akamrankare gaiga gakoro kubongo ya inchugura dina igoro gabweso mheshimiwa Wanga Aya, yaeta KM. Omonto yataete koba omo MCA. Aya bono.
Aya, mbuya mono abanto bo mbuya more. Onye koroche Bongo korega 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 korega. Egete kemo gioka gavana Simba. Mbuya mono. Amareta akoroku David Bongo. Etaoni eni ncho omo MCA. Ngoteba. Gavana mbuya mono ase eng'encho kwambwatire okoboko, nkwairanirie okoboko nagokorerete egasi 2027. Gavana nkonya gose tankonya. Gavana asoyia okoboko mobuko gose tasoyia. Nche ntagete egento gioka gavana ogokora. Ntete otebe ng'aki omoisio namobwatire okoboko tingocha nonde bochi tendere. Mbuya mono Nyasaye abaseseni.
Aya ya Bongo mbuya mono. Momronde nare gaiga okoroku Ogari. Weka mkono juu Ogari Junior. Ogari Junior nobo jumbe wa machoga akorigia agopishana na Alpha. Ng'anchere. Imolete e chairperson ye kiama yetu ya ODM Mama Gladys Wanga awasalimie.
Asante sana Ogembo hoye! Wala la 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 la. Hii ni Ogembo. Ndio tunasikianga. Kumbe mko chonjo. Kumbe mko rada. Vijana ra! Vijana ria! Wamama ha! Nyinyi ni watu ya Simba. Wacha nione wale wanasema Simba ni two term. Simba ni two term, Simba ni two term. Wacha nione wale ambao wamekaribisha party leader wetu Dr. Oburu Oginga. Kwanza niseme asante sana kwa Simba ambaye ndiye deputy party leader wa chama cha Chungwa. Yeye ni Simba kweli kweli, na yeye ameshikilia chama cha Chungwa hapa Gusii. Na mimi nataka kuhakikishia ya kwamba party leader wetu Dr. Oburu Oginga akikanyaga hapa, Simba akakanyaga hapa. Akikanyaga hapa, Simba ni hapa. Akikanyaga pale, Simba ni pale. Hakuna mahali party leader ataenda ambayo ataacha Simba nyuma. Na Simba tukikaa kwa ile meza ya kitaifa ya kutafuta vitu pale juu, Simba atakuwa ni namba moja kwa kwenda pale kushikilia jamii ya Mao Omogusi. Mnakubaliana? Abantu baminto mbiamore. Mbiamore naende. Na mimi tena niseme asanteni sana watu wa Ogembo na watu wa Kisii kwa jumla, kwa sababu yule party leader wetu ambaye alituacha Raila Amolo Odinga, nyinyi mmemshikilia miaka yote, miaka nenda, miaka rudi, tumekaa pamoja na nyinyi kwa ile mwendo ya Raila Amolo Odinga akitafuta uongozi. Na sisi tunasema kama kitu yoyote huyu Simba atatafuta pia, Simba sisi pia tutakuwa na yeye bumper to bumper. Na mimi nataka kuambia Simba, hao watu wa Mogusi wamekubali wewe ukiwa mbele, viti ya MCA hapa Kisii ikuwe ni ODM. Viti ya bunge hapa Kisii ikuwe ni OD. Viti ya Senate hapa Kisii ikuwe ni OD. Kiti ya governor hapa Kisii ikuwe ni OD. Kiti ya governor hapa Kisii ikuwe ni OD. Na chama iko imara. Na nyinyi mkipiga kura hivyo, Simba akitembea atakuja akiwa na vitu mingi kwa kikapu, akitaka chochote atapata. Na niseme kwa huyu mzee wetu Dr. Oburu Oginga, huyu ndiye alikuwa rafiki wa karibu zaidi wa Raila Amolo Odinga.
Yeye ndiye alikuwa chief advisor ya Raila Amolo Odinga. Yeye ndio kabla baba afanye chochote alikuwa yeye wana consult na yeye. Ndio maana tumesema wanachungwa, sisi tumfuate Dr. Oburu Oginga kwa sababu yeye ni mzee ambaye ako na akili, ako na wisdom na anaweza tuongoza. Mumekubaliana? Na ya mwisho, katika ile 10 point agenda ambayo baba alisign pamoja na President William Ruto, tuangalie pale, tuhakikishe vijana wako na kazi. Tuangalie pale, tuhakikishe wamama wako na pesa mfukoni ya kufanya biashara. Tuangalie pale, tuone ya kwamba wale ambao waliumia wakati wa maandamano wamepata compensation. Mnakubaliana? Asanteni sana na Mungu awabariki wana Ogembo, muko sawa sana, tunawapenda. Mwah!